Bana, mambo vipi? I hope we do good. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nyingine tena, kwa kuiona siku kwa leo tena. Bana, leo nataka niwaelezee kuhusiana na trend line, yani trend line ni nini, namna gani trend line inafanya kazi, na pia tutacombine trend line na market structure tuweze kuona namna gani trend line inapofanya kazi kwa pamoja na market structure. Sawa. Kwanza kabisa tungependa kufahamu trend line ni kitu gani. Tunasema trend line ni zile line ambazo zinakuonyesha current movement of the market structure, kama ni bullish au ni bearish. Lakini pia kucombine hizi trend line na market structure zinaweza kukupatia entry ukaingia sokoni na pia ukawa profitable. Sawa. Namna gani zinavyofanya kazi na namna gani tutacombine tutakuja kuona hapo mbele. Kwa mfano tuna trend ya bullish, let's say labda ina trend namna hii namna hii, hii tunasema ni bullish, si ndio? Bullish trend, kitu cha namna hii. Sasa watu wengi wanakuwa confused kwamba ni namna gani tunavyochora hizi trend line, na kitu cha pili mtu anakuwa confused kwamba tunapochora trend line huwa tuna touch body of the candle au huwa tuna touch wick of the candle. Sawa. Sasa trend line ndo tunasema mstari wetu huu uliopanda hapa ndo tunauita trend line. Huu una indicate kwamba hii market ni bullish. Sawa. Na pia in case of the bearish trend, labda trend yetu ina trend bearish. Sawa. Tukija kuchora trend line yetu hapa, ita touch hii hapa point na hii huku chini. Tunasema in case of the bullish trend ita trend kushuka chini. Okay. Lakini pia kuna vitu vya kuzingatia wakati wa kuchora trend line kabla sijaenda mbele sana. Sawa. Kwa nini tunachora trend line? Sawa. Pia tunatakiwa tujue zile key factors to draw our trend line ni zipi. Kitu cha kwanza, nimeshasema mwanzo hapo kwamba tuna draw trend line ili ku identify structure of the market if it's bullish or bearish. Sawa. Lakini key factors, once you draw your trend line, cha kwanza unatakiwa uidentify major swing points. Tunaposema swing point ni zile sehemu ambazo market imekuja ika resist au ikabadilisha mwelekeo. Sawa, unatakiwa identify major swing point. Kwa mfano labda market yetu ilikuwa na trend bearish, let's say tuiweke in such a way kwamba kila mtu ataelewa. Market yetu ilikuwa na trend bearish. Tukisema swing point tunamaanisha hizi area hizi ambazo market ilikuwa ime tap ikageuka hizi. Lakini hizi swing point, sio kila swing point itatuallow kuweza kuchora hizi trend line, hapana. Tunatakiwa tu identify zile major swing point katika market structure yetu. Sawa, hicho ni kitu cha kwanza. Na baada ya kuidentify hizi major swing points ambazo zitakusaidia wewe kuweza kudraw trend line yako, kitu kinachofuata unatakiwa uziconnect hizo major swing point to get maximum touch points. Yani either ziwe zinaweza zikawa labda 3 touches and above. Sawa, umeshafahamu major swing points zako, Unatakiwa uzihesabu ziko ngapi, at least ziwe tatu na kuendelea, ndio zikuallow wewe kuweza kudraw trend line. Lakini bila pia kuchelewesha muda, naweza nikaingia labda kwenye hii chart hapa. Hii chart na tuweze kuangalia ni wapi ambapo tuta draw trend line zetu na trend line zitakaa vipi na tutatouch touch zipi, sawa. Na kitu kingine pia usiwe confused unapo draw trend line, it is either unaweza ku draw trend line yako kama hapa hivi, let's say hii hapa, utakuja utairefine. Hii hapa ni trend line yako, unaweza ukaichora kama hivi, ni sawa kabisa na ni sahihi. Unaangalia zile touch point ambazo imetouch ni touch ngapi. Imetouch hapa mara ya kwanza, sawa. Oh. Hii ni touch ya kwanza ambayo imeweza kutouch, lakini pia kuna touch ya pili hapa. Hapa imegusa kama mara mbili, hapa imefanya hii kama fake breakout, sawa. Imetouch more than 3 times kama ukiangalia vizuri, imetouch hapa ikaja ikatouch na hapa pia, sawa. Mfano wa kwanza ni huu hapa. Kwa hiyo it is either utouch body au utouch wick, yote yanawezekana, lakini unachotakiwa kuangalia trend line yako iwe imefikiwa mara nyingi zaidi na price, yani iwe na touches nyingi zaidi, hizo touch ziwe zaidi ya touch tatu kwenda juu, zisiwe chini ya touch tatu, sawa. Huu ni mfano wa kwanza. Hii in case of bullish trend, hapa ilikuwa na trend bullish, ikatouch ikatengeneza hii high, ikatouch ikatengeneza high, ikatouch ikatengeneza hii high nyingine, ikarudi ikatouch, ikashindwa kutengenezea high, ikabreak. By then ikaendelea kushuka chini, ikaja ikatest eneo lile lile la trend line. Hapa nikirefusha mbele utakuja kuona, ikaja ikatest hapo hapo, ikaendelea kushuka chini, sawa. Ese labda tuende nyuma kidogo tuangalie sehemu nyingine hapa. Hapa mimi nikichora trend line yangu nitachora hapa hivi, it is either utouch body au utouch wick, lakini ile sehemu ambako itakupa kitu chenye maana na itakupa touches nyingi zaidi. Hapa hivi trend line yangu itarely hapo. Tukiangalia hapa ilitouch mara ya kwanza, hapa ikafanya fake breakout, ikatouch mara ya pili, ikatouch mara ya tatu. Sawa, kila ikitouch inanitengenezea lower low, kwa sababu hii ilikuwa ina trend down trend. Ilitouch hapa ikatengenezea hii lower low hapa chini, ikanitengenezea hii lower low hapa chini, ikafanya fake breakout, ikatengeneza hii lower low, ikatouch tena hapa, ikatengeneza tena hii hapa, ikatouch hapa, ikashuka moja kwa moja huku chini moja kwa moja, sawa. In case of downtrend, ambapo hata pia ukiirefusha hii trend line yako inaweza kuleta maana pia huku mbele ambapo market inaendelea. Hii tutakuja kuona wakati tuna combine trend line na market structure, utakuja kuona hichi kitu. Kwa mfano hapa nikirefusha trend line yangu hadi hapa, naona hapa ili break, ilikuja ikatouch, lakini ikashindwa kunitengenezea lower low nyingine hapa, ikashindwa kubreak ili eneo hapa kunitengenezea lower low nyingine. Baada ya kubreak ikaelekea huko inakoelekea, by then ikaja ikarudi ikaendelea na safari yake huku chini kuja kubreak ili eneo, sawa.
Ikaendelea kushuka huku chini, ika break hapo, ikaendelea kushuka. Sawa. Hii itakuja combine baadaye, utakuja kuona. Sasa hivi tuangalie tu mifano ya hizi trend line namna gani zinakuwepo. Hii hapa nyingine, zipo nyingi sana, mifano iko mingi sana ya kuchora hizi trend line. Trend line nyingine hii hapa, ili touch ya kwanza ikashuka, ikatouch ya pili ika break, ikashuka hadi huku chini, ikatouch hapa, tukategemea hapa ita break, ikapanda. Baada ya kutouch hapa, tukategemea itakuja i break hii zone ya hapa chini. By then ikashindwa kuja ku break, kunitengenezea lower low nyingine, ikaja kutengeneza lower high ambayo ni hii hapa. Hii ni lower high, ilishindwa kutengeneza lower low hapa. Baada ya kutouch ije break ile eneo hapa chini hapa, ikashindwa, ikanitengenezea hii hapa juu. Hii ni lower high. Sawa. Baada ya kutengeneza hii lower high hapa, tukaona ika break kwa sababu hapa market ili lose momentum. Tunasema sellers wali lose momentum, ndio maana wakashindwa kuja kutengeneza lower low nyingine hapa chini. Wakatengeneza lower high, ikaenda ku break. Kwa hiyo tunategemea tupate lower high nyingine huku zinazoendelea huku, lower high, lower high, lower high na kuendelea, kwa sababu tayari imesha lose momentum. Sawa. Sikuja kuona tena nyingine, mfano mwingine huu hapa, hatuna haja ya kwenda mbali sana hapa, sijui kama tayari tumeshapapitia. Yes, hapa palikuwa tayari pia. Kuja kuangalia mfano mwingine. Mfano mwingine wa kutengeneza, wa kuchora trend line ni huu. It is either uguse body, uguse wick. Ushaona? Cha muhimu wewe unatakiwa uangalie swing point ulizozigusa, je, ni tatu na kuendelea. Hicho tu ndio unachotakiwa kukizingatia. Kwa mfano hapa nimegusa body, hapa imeenda imetouch kwenye wick, hapa imegusa body, hapa ili break. Sawa? Tunategemea kila ikigusa trend line ije tutengenezee lower low nyingine huku chini kama ilivyofanya hapa, iligusa hapo ikaja kutengenezea hapa, ikagusa tena hapo, ikaja kutengenezea hapa, ikagusa hapo, ikaja kutengenezea hapa, fake breakout, by then ikaendelea kushuka huku chini. As you see, huwa ni rahisi sana kuchora trend line. Wapi tena pengine hapa, hii ni trend line nyingine, tunaweza tukaipata eneo hili. Umeona kama hapa nimegusa wick tu, nimegusa hii wick ya hapa, nimegusa wick ya hapa, nimegusa wick ya hapa. Hiyo hapo trend line yetu nzuri tu kabisa. Kuchora trend line ni rahisi rahisi sana, ila uchore in such a way ambayo italeta maana, either kutouch hizi wick au kutouch body of the candle. Unaangalia kipi ambacho kitaleta maana, kwa sababu ukicombine na market structure yako inabidi upate kile kitu ulichokikusudia. Umeona? Sawa, tuangalie hapa nyingine. Nyingine unaweza ukaipata area hii hapa, ili touch ikashuka, ikatouch hapa, ikashuka, ikatouch hapa, ikashuka, ikatouch, ikashindwa kuja kunitengenezea nyingine huku, ikaja ikatouch hapa, ika lose momentum, basi imebadilisha uelekeo, ikaanza kwenda huku juu. So, okay. Zipo nyingi sana mifano ya trend line ipo mingi sana. Sasa baada ya kujua namna gani tunaweza tukachora hizi trend line, Na ni kwa mfumo upi tunaweza tukachora trend line na vitu vya kuzingatia wakati wa kuchora trend line. Kama nilivyosema mwanzo kwamba usikariri wala usikaririshwe vitu. Trend line sio lazima uguse body of the candle au uguse wick of the candle peke yake. Sawa, unaweza ukagusa body na ukagusa wick of the candle na ikaleta maana. Unaweza ukagusa wick peke yake na ikaleta maana, na pia unaweza ukagusa body of the candle peke yake na ikaleta maana. Unachotakiwa kukiangalia wewe ni more touches, imegusa touch ngapi katika hiyo trend line yako unaochora, imegusa yani imegusa mara ngapi katika trend line, market ilikuja kugusa mara ngapi au price ilikuja kugusa mara ngapi katika hiyo trend line. Ndicho unachotakiwa kukizingatia. Lakini hizi a lot of bla bla na vitu ambavyo wanakaririsha watu, don't expect kwamba itakuwa hivyo all the sunshine and rainbow. Usi expect hicho kitu kabisa, kwamba lazima uguse. Mtu mwingine anakwambia lazima uguse wick of the candle peke yake. Ushaona? Mwingine anakwambia lazima uguse body of the candle peke yake. Touch this body na hapa. Hakuna kitu kama hicho. Wewe angalia in such a way ambapo utapata touches nyingi. Hiyo ndo trend yako, trend line yako itakuwa sahihi. Na touches hakikisha kwamba zinakuwa touches tatu kwenda juu, kwamba imegusa mara ya kwanza, imegusa mara ya pili, imegusa mara ya tatu. Hapo unaweza kusema trend line yako ni valid. Sawa. Sasa katika video nyingine hapa mbele inayofuata baada ya hii, nitawaelezea namna gani tuna combine hizi trend line na price action ili kuweza kujua nini kinachoendelea. Tumeshafahamu kwamba let's say market yetu, trend line yetu ikiwa katika mfumo huu hapa, katika mfumo huu market itakuwa ina trade kwenda bullish ambao ni uptrend, na trend line ikiwa katika mfumo huu hapa itakuwa ina trade kwenda bearish, kianzia huku juu kushuka chini. Hii katika kesi ya bearish huwa tunachora juu, katika kesi ya bullish huwa tunachora chini. Sasa usiwe confused. Tukiwa tuna combine na price action ndio utaona nini kinachoendelea. By the time being unaweza ukafanya mazoezi ya kudraw trend line zako, very simple. Fungua chart yoyote ya pair yoyote ile, hata BTC yoyote ile, pair yoyote ile, hata GBP, GBP CAD, GBP JPY yoyote ya forex, ya crypto, unaweza ukadraw trend line yako na ikaleta maana vizuri tu. Labda hapa first touch, second touch, third touch, umeona bullish trend. Sawa. Ukija hapa ukidraw, usio confused, tutakapo combine na price action ndio utakuja kuona nini kinachoendelea hapa. In case ya bearish, first touch, second touch, third touch. Kwa hapa watu wana expect kitu cha namna hii, wana expect hapa market itashuka huku chini tena, na hizi multiple rejection hapo utakuta imewakusanya watu kweli kweli. Utakuta watu wamekusanywa sana hapa na hizi multiple rejection. Kwa hiyo tunategemea ije tutengenezee kama iliweza kubreak ili eneo hapa baada ya kutouch hapo juu, ilikuja kubreak hapa, na kama ili break hapa baada ya kutouch hapa, ili break hapa hapa, ilishindwa kwenda kutouch hapa juu, lakini ilikuja ika break ile eneo hapa. Sawa. Sasa hivi imetouch hapa, Kwa hiyo tunategemea itashuka chini zaidi, itashuka huku chini zaidi kuja ku break hili eneo hapa.